Swala la kuoa, najua swala la kuoa mimi kwanza ni jambo la heri, alafu linatoka kwa Allah. Allah akilipanga kwamba bwana hawa wataoana na wataishi milele au wataishi kwa muda fulani, lazima lifanyike. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu, huwezi kumwambia mtu. Ndio maana pia watu wanaolazimishwa waoane hawachukuagi muda, wanaachana. Mimi pia ningekuwa nimelazimishwa kuoa, ningekuwa tushaachana na mke wangu.
Lakini sasa hivi una mwaka wangapi kwenye ndoa?
Tunaenda mwaka wa 10 sasa hizi, kwa sababu mimi ndo nimesema naomba nikuoe, hajasema yeye.
Wow, hongera.
Kitu ambacho watu hawajui, naweza nikazungumza leo. Mwanamke akitaka ndoa, ndoa haiwezi kudumu, kwa sababu mwanaume anakuwa hayupo tayari, ila tu kwa sababu anakupenda atakuoa kwa sababu anakupenda. Lakini mwanamke anaweza kawa anataka ndoa kuwaonesha familia yake, anaweza akataka ndoa kuonesha shoga zake, au anaweza kutaka ndoa kuonesha jamii, lakini sio kimapenzi. Mwanaume naye kwa sababu mnapendana atakuitikia, lakini kwa namna moja au nyingine anakuwa hayupo tayari, kwa hiyo ile ndoa haiwezi kudumu.
Eh.
Lakini mwanaume akikwambia kwamba anahitaji kufunga ndoa na wewe, my friend, you guys gonna last longer.
Oh yeah.
Exactly.
Hicho ndo kilitokea kwako.
Inawezekana kwa sababu mimi nikisema na my brother Zombies in the building, man. How you doing?
You good?
Right?
Yeah.
I'll see you around.
I see ya.
Alright. Ukisema nataka kukuoa kwa sababu ndoa ni yako, mwanaume ndo anashikilia ndoa, mwanaume ndo anaweza akaacha kuchiti, mwanaume ndo anaweza kawahi kurudi, mwanaume ndo anaweza yaani mwanaume ndo mwenye ndoa yake, japo kimapenzi na upendo, mwanamke ndo mwenye upendo. Ndio maana mwanamke ukikosea anakusamehe.
Hiyo ndo anafanya ndoa isurvive, yeah?
Of course.